Kuingia robo finali, sijui nimeenda mbali zaidi. Kwa mujibu wa taratibu za CAF, ukiingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika unapata dola 650,000.
Hapo pia ni sehemu ambapo nilikuwa nataka tuwajuze sana watazamaji. Wengi wanasema tutapata pesa, unapata pesa. Ni kiasi gani hasa upande wa Simba na Yanga?
Iko hivi, ukiingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika unapata dola 650,000. Ukiingia kombe la shirikisho unapata dola 350,000. Dola 350,000 ni zaidi ya milioni 800. Dola 650,000 na zaidi ya milioni 800, utaniuliza nimeipataje? Ni kwamba kwa mujibu wa viwango vya Benki Kuu Tanzania za mbadilishano wa fedha, rejea yangu mimi ni ya tarehe 19, ilikuwa dola moja ni sawa sawa na shilingi 2322 na senti 22. Sasa ukizungumza dola 650,000 zile za Simba, utachukua 650,000 mara 2322 na senti 22, utapata bilioni 1 milioni 509 laki 4 na elfu 43.
Simba kuingia robo finali.
Simba hiyo. Yaani hizo tayari ni swala tu zikasome kwenye muamala. Wanajua taratibu zao baina ya Simba na CAF. Sawa. Yanga ni zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hiyo hapa haraka haraka unaona hapo zaidi ya bilioni 2. Kwa mtazamaji wako tumfafanulie tu bilioni ni nini? Kwa sababu bilioni kwa sisi wengine wa kawaida hiyo ni hela kufikirika. Uishiki hiyo. Bilioni. Bilioni ni milioni milioni ziwe 1000 ndio inaitwa bilioni 1.
Au ishiki unahifadhi mahali.
Sasa ukiona bilioni 1 ili ajue maana yake ni nini. Ukiwa na bilioni 1 kwa mfano wewe Hussein, unaweza kaamua unaiweka mahala, unakaa unaangalia TV na kunywa juice. Kila siku unatoa 50,000 ya matumizi, unampa shemeji au unampa bi mkubwa au unampa shangazi, mtumia ni kila siku 50,000. Ufanyi kazi, yani unaangalia TV tu. Utakaa hivyo miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha bilioni 1. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa miaka yako unajijua, jumlisha miaka 54 na miezi 8 ndio itaisha senti ya mwisho ya bilioni 1.
Unaweza usitoboe.
Kumbuka sasa Simba sio bilioni 1, ni bilioni 1, alafu kuna milioni 500 ambayo itakuwa ni nusu ya bilioni 1. Alafu Yanga kuna milioni 800. Hizi hela zikifika klabuni Simba na Yanga, matumizi yake ni pamoja na kuwapa wachezaji pengine mabonus na vyovyote vile, au wape wafanyakazi au wa invest popote pale. Maana zinaingia katika mzunguko wa fedha nchini. Sawa? Akilipwa mchezaji kama nani kwa mfano, yoyote tumtaje. Akilipwa Chama yupo hapa nchini, maana hizi pesa hizi ataenda kununua pamba pengine. Aenda wapi? Vunja bei. Unaona?
Vunja bei.
Aenda Vunja bei.
Anavaa sana.
Ewa. Akimpa Baba Esther Shomari Kapombe anaweza kwenda wapi? Johnson Traders anaenda kununua vifaa vya ujenzi.
Johnson Traders kununua vifaa vya ujenzi
Aenda kujenga, si ndio? Anachojenga anajua mwenyewe, kama ni nyumba, kama ni banda, vyovyote vile. Wakati ananunua hizo kama ni vifaa vya ujenzi au Chama labda siji kulipuka pamba, hao walouza hizo bidhaa Johnson Traders wakishapata zile pesa, nao wanawalipa wafanyakazi wao. Wale wafanyakazi anaenda kununua chakula nyumbani, aenda dukani kununua mchele. Ule mchele alouza mchele ule anaenda kumlipia ada mwanae shule. Ile shule aliyochukua ada ile inamlipa dereva wake wa shule. Yule dereva yule aenda kununua dagaa.
nyumbani.
Dagaa alouza dagaa aenda kumlipia nani bi mkubwa wake hospitali. Hii hela inazunguka, inazunguka. Wewe ile alolipwa Chama ile kutoka CAF, unaweza kujikuta siku mbili tatu iko wapi unajua? Chiwata Chidia huko Masasi kwenye Chidia Secondary School huko. Niliwahi kupita ndio maana kutaja huko. Ndio shule yangu ya O level baada ya kutoka Tambaza Secondary School. Umeshaona eh? Au inakwenda kijiji cha Changa, tarafa ya Mkuyuni, Morogoro vijijini. Inaenda kule kwa kina Banzi, Mkude, Kobelo. Umeshaona?
Nakuelewa.
Au inaenda Tanga huko. Umeshaona? Au inaenda Wete Pemba, Bukoba huko Kanyigo.
Bukoba huko ndani.
So umeshaona? Kwa hiyo hela ile inazunguka, wakati anaitumia mtu wa Kanyigo kule ajui pengine hii ndio ilotoka kwa Chama ambayo imetokana na yale magoli yaliyofungwa imepatikana CAF. Hii kwenye dhana ya kiuchumi wenyewe wanaita multiplier effect, athari endelevu za kiuchumi katika mzunguko ule wa fedha. Yote hii ni faida ya hii tunachoshangilia kwenye soka, kumbe kinaenda kuleta hadi athari za kiuchumi. Ufafanuzi utakuwa mwingi sana, nitakulia muda, lakini in short, faida kwa taifa kwanza, mafanikio ya Simba yameimuvizisha taifa, yameipeleka juu kutoka nafasi ya 9 iliyokuwepo mpaka nafasi ya 7. Simba yenyewe imemove, imepanda kutoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 8. Yanga imetoka nafasi ya 48 mpaka nafasi ya 27. Na zote bado zinaendelea kupambana. Kuna uwezekano zikafanya vizuri zaidi. Ajuaye Mwenyezi Mungu, Allahu yaalam. Huwezi jua bwana. Anaweza kafika mbali zaidi.
Tuachie yeye.
Yes. Yes. Lakini kwa soka lile wanalopiga, likitokea lolote, wala kwangu mimi wala haitakuwa kushangaza sana.
Final no.
Lolote kitokea pengine ndo miaka yetu, ila walipofikia penye si pa kutosha. Sababu kwa mbele wanapokuja kutana wewe wao si wababe, kutana wababe kweli kweli.
Basi tuseme Allahu ya'lam.
Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae.
Rama, kuna hili swali ambalo wengi wamekuwa wakijitatiza nalo ama wengi wamekuwa wakileta hizi hoja kuhusiana na mipira mirefu ama mipira ya kutenga. Timu kutoka Afrika, ukanda wa Afrika kwenye michuano ya kimataifa magoli mengi yanafungwa hapo. Young Africans kwenye mchezo wao wa mwisho kuna dimba la Benjamin Mkapa, Ibrahim Bacca alianza, Dickson Job akakamba ndefu. Bacca alikuwa na performance nzuri sana hasa kucheza mipira ya juu. Itoshe kusema wananchi wampata tiba ya mipira ya juu.
Hapo kuna vitu vimekorogwa hapo. Kwanza lazima tusifu kiwango.
Ni hoja nzito.
Yes. Nzito lakini inajibika. Lakini kwa ufafanuzi watu wasi misconceive, wasipokee tofauti. Kwanza umemtaja IBRAH BACCA. Bacca ameonyesha kiwango bora sana. Kumbuka, sikumbuki mechi nyingine ya kimataifa alipata dakika nyingi ya kiasi kile.
Ni ya kwanza hii.
Ni ya kwanza kwake, hasa kwa ngazi ya klabu. Tena hatua ya makundi, mechi muhimu ambayo kwa Yanga wenyewe ile ni fainali ndani ya makundi. Kwa sababu kutoshinda siku ile mambo yangekuwa magumu zaidi kuelekea mechi ya mwisho ili kwa nia kufuzu. Mechi hiyo anapangwa dogo IBRAH BACCA, fundi. Umeshaona eh? Lakini tukimsifu IBRAH BACCA kwa kiwango alichoonyesha, maana soka unajua ni mchezo wa wazi. Yaani hatusifu tu kwa bla bla au kwa politiki. Ameonyesha. Alicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, kulikuwa na baadhi ya makosa alikuwa anayafanya ambayo ni pamoja na kucheza foul foul. Unajua foul alizopiga Yanga nyingi alicheza Bacca. Alikuwa kama na panic fulani hivi. Alikuwa anacheza vizuri lakini alitengeneza foul za hatari kwa sababu unapocheza na US Monastir ambayo kabla ya mechi ile US Monastir walikuwa wamefunga mabao 6. Katika mabao 6, 4 yametokana na mipira ya kutenga. Kwa hiyo mabao yao 67% mipira ya kutenga. Yanga kabla ya mechi ile wametoka kufungwa mabao 4, yote 100% kwa mpira wa kutenga. Maana yake ni timu inayoruhusu mabao kwa 100% kwa mipira ya kutenga inacheza na timu ambayo inafunga mabao 67% kwa mpira wa kutenga. Alafu IBRAH BACCA kucheza kwake vizuri kote kipindi cha kwanza alikuwa anacheza vifaulo vya karibu na eneo lao. Umeona hatari hiyo? Lakini hapa ndo sifa zinakwenda sasa kwa benchi la ufundi. Walivyorudi kipindi cha pili, Bacca alikuwa tofauti kabisa. Katulia, anaingia uvunguni anacheza tako, hakuna foul. Nakumbuka alishakuwa na njano ya kipindi cha kwanza. Mtu mwingine unaona huyu mwalimu itabidi amtoe. Kadi nyekundu nje nje, jinsi alivyokuwa anaingia ile. Lakini kipindi cha pili aliendeleza moto lakini usiokuwa na hatari kwa timu yake. Kwa hiyo lazima umsifu mchezaji kama huyu. Yaani Azif ni kama vile ni mchezaji mzoefu kwa mechi kama zile. Lakini hatuwezi tukasema eti Yanga haikuruhusu bao litokanalo la mpira wa kutenga kwa sababu tu ya Bacca peke yake. Hapana, ni timu nzima. Kwa sababu unajua katika modern football, katika soka la kisasa tunapozungumza uzuiaji, wachezaji wamepangwa tu kwa majukumu, si ndio? Walinzi, viungo, washambuliaji. Lakini unapokuja swala la ulinzi linaanzia kule kule kwenye final third. Wanaanza kulinda kina Mayele kwa kufanya pressing kule. Lakini mpira unapigwa kutenga, hata Mayele unaweza kumkuta huku huku kwenye kuzuia. Kwa hiyo timu inacheza as a unit kwa pamoja katika kuzuia mipira ya kutenga. Na Yanga wameanza kufanya vizuri hilo hata dhidi ya TP Mazembe, japo alifungwa goli ile la Alex Ngonga. Lakini siku ile walicheza vizuri mipira aina hiyo, na ndio maana licha ya TP Mazembe kupiga kona 9 hawakuambua bao litokanalo na kona, japokuwa wao wana watu warefu akiwemo kina Jephte Kitambala Bola, kina Josi Samampeko walikuwa wanakuja wanaruka, kina Glody Likonza, lakini hakukuwa na madhara, maana yake walifanyia kazi. Lakini Yanga kweli wamekuwa na rekodi mbaya kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu mabao yao yote manne sio open play, sio mpira wa wazi, ni mipira ya kutenga. Hata kwenye ligi kuu Yanga unajua mpaka dakika wamefunga mabao 45, lakini mabao matano, yani wamefunga 45 wameruhusu mabao 11. Ndio timu iliyoruhusu mabao machache. Lakini katika ya 11 matano yametokana na mipira ya kutenga. Waliruhusu mabao mawili walipocheza dhidi ya Azam mechi ya kwanza walitoka 2-2, alifunga Moa, alifunga Malikundu. Wakaruhusu bao walipocheza dhidi ya Ruvu Shooting walishinda 2-1 mzunguko wa kwanza. Hilo moja la Ruvu Shooting alifunga Roland Msonjo ni kona. Kwa hiyo katika mechi pekee waliofungwa msimu huu dhidi ya IF mabao 2-1, yote yatokana na mipira ya kutenga. Bao la kwanza alifunga Roja, alifunga Never Tigere kwa mpira moja kwa moja wa kutenga.
Imekaa sana hiyo.
La pili alifunga Leni Kisu, mapigano, maana ndugu yake Kipole Levi Kisu. Alifunga kwa mpira wa kona uliopigwa na Never Tigere. Kwa hiyo mabao matano yote yamefungwa kwa mipira ya kutenga. Hiyo ni karibu 50% ukiangalia matano katika mabao 11. Lakini watu wataongea sana, da Yanga kweli, maana takwimu zinaonyesha hapo huwezi kutetea.
Lakini hili tatizo sio tu la Yanga, ni tatizo kubwa kwa sababu katika kombe la shirikisho kabla ya mechi ile ya Yanga dhidi ya Real Bamako, katika timu zote nimeangalia mimi 16 za hatua ya makundi kombe la shirikisho, maana ziko katika makundi manne, Yanga iko kundi D. Mabao yalikuwa yamefungwa 57, nazungumzia wakati zimechezwa raundi tatu tatu. Katika mabao 57, mabao 29 yalikuwa mipira ya kutenga, ambayo ni takriban asilimia 51 ya mabao yote. Wakati tafiti iliwahi kufanywa na Ismail Bayram, Mturuki huyu, dokta kule katika chuo kimoja cha Uturuki, aliangalia mchango wa mipira ya kutengwa kwenye mabao. Aliangalia ligi kuu ya Uturuki kuanzia ilikuwa 2006 mpaka 2011. Akagundua asilimia 28.22 ya mabao kwenye ligi kuu ya Uturuki yanatokana na mipira ya kutenga. Kwa hiyo akaja na conclusion na hitimisho kwamba mabao ya mipira ya kutenga katika mechi akitumia huo utafiti huwa ni asilimia 30 almost kwa kukadiria. Lakini usahihi ni kwamba hiyo ni wastani tu kwa kuzungumzia, lakini kwenye huko Afrika ndio nakupa hiyo picha. Kwa mfano kombe la shirikisho, Yanga ameruhusu asilimia 100, lakini mabao yote kombe la shirikisho kufikia raundi ya tatu asilimia 51 itokana na mipira ya kutenga. Ndio maana US Monastir walikuwa wao wamewekeza zaidi kwenye mipira ya kutenga na wakafanikiwa kufuzu. Unajua kwa sababu gani? Takwimu zote nyingine US Monastir zinawakataa kuhusu ushindi. US Monastir ilikuwa ukipanga timu zilizopiga pasi nyingi katika timu zote, sizungumzii kundi tu lile ambalo wapo na Yanga, kuna Real Bamako na TP Mazembe, zote 16 US Monastir inakuwa mkiani kwa pasi. Ilipiga pasi mpaka mechi iliyoisha dhidi ya Yanga, jumla imepiga pasi 1173. Timu kama Yanga mpaka dakika hii ina pasi 2157 au na 1173. Ndio timu iliyokuwa inaongoza kupigiwa mishuti mingi golini kwao, US Monastir. Walipiga jumla mpaka dakika washapigiwa shuti 76. Katika 76 kufikia mechi na Yanga walikuwa wameshapigiwa mashuti 64. Katika 64 on target ilikuwa 24. Wameruhusu bao moja tu kwa sababu ya kipao yule Bashir Ben Said. Lakini dhidi ya Yanga huyu kipa hakuwepo, ambaye alishacheza shoti 23 katika mechi zilizopita zile 4. Si ushanielewa? Mechi na Yanga, Yanga wakapiga mashuti 12, matano on target, mawili kamba, hakuwepo Bashir Ben Said. Siku ile hakuwepo, alicheza kipa mwingine. Lakini pengine hata angekuwepo Bashir kwa siku ile kwa mpira uliopigwa na Yanga bado angekalishwa tu. Umeshaona? Kwa hiyo nataka kuonyesha tu kwamba mipira ya kutenga hii imekuwa ni tatizo, sio tu kwamba Yanga wanafungwa. Nakutajia kwa mfano TP Mazembe, Yanga wenyewe wamepata goli la mpira wa kutenga, alifunga Musonda, Kennedy Musonda katika yale mabao 3-1. TP Mazembe, kumbuka mabeki wao warefu, maana kuna watu wanasemaga urefu kweli unachangia kusaidia kuzuia kwenye mipira ya kutenga, lakini sio ndo mwarobaini, sio kila kitu. Kuna sababu nyingine. TP Mazembe amecheza na Real Bamako, walishinda 3-1. Hilo moja walifungwa kwa mpira wa kutenga. Lilifungwa na Suleiman Kulibali, yule beki wa kulia. Wamecheza dhidi ya US Monastir juzi tu hapo. Mechi nzima TP Mazembe amepiga shuti 18, 5 on target, hakuna bao. US Monastir walipiga mashuti 6, mawili on target, moja kamba, mpira wa kutenga. Kwa TP Mazembe warefu wale, si ndio? Wameruhusu mabao matatu katika mabao waliofungwa. Lakini pia na timu nyingine. Ndio maana kwa ujumla, yani mechi za kina Pyramids, mechi za kina Akhdar, mechi za kina Future, mechi za kina nani, kina Aseki, AS Vita, I mean Aseki pamoja na JS Kabylie ipo kwenye ligi ya mabingwa. Yani kwa ujumla kina timu zote ndio zilitengeneza mabao 29 katika 57. Swali lako la msingi lilikuwa Bacca ndo kamaliza tatizo la? Hapana, tatizo la mipira ya kutenga halimalizwi na mchezaji mmoja. Sawa eh? Lakini hii haiondoi kiwango bora alichoonyesha Ibrahim Bacca. Kila alichokifanya mwalimu ni jeuri tu ya kuwa na kikosi imara, kikosi bora. Hebu fikiria katika ligi kuu kwa mfano, mechi dhidi ya Geita, Yanga wamepanga wachezaji ambao katika mwanzo wa msimu walikuwa ndo first 11 hawakuwepo. Mayele ya kwanza. Nakumbushia tu mechi dhidi ya Geita kuonyesha Nabi anacholingia, mbali na utaalamu wake wote, ashakuwa na timu. Yaani timu haitegemei sana mtu mmoja, ana timu as a group. Kafika mahala ambapo anajeuri sasa. Hebu fikiria, Aziz Ki ana uwezo akamuingiza muda anaotaka. Mayele baadhi ya mechi ana uwezo akamuingiza anavyotaka au asimuingize kabisa.
Na mambo kaenda sawa.
Na mambo kaenda sawa na ushindi tu. Umeshaona? Mechi dhidi ya Geita nifanye kama mfano. Kipa Alicheza nani? Ile mechi dhidi ya Geita nakumbuka.
Geita Gold.
Geita Gold.
Alianza Jigi akatoka kaingia Metacha.
Afadhali huyo alitoka lakini alianza. Lakini katika wachezaji wale ambao walikuwa wanaanza mwanzoni mwa msimu, unazungumzia Kibwana Shomari, sawa? Unazungumzia
Kibwana ambaye nafasi yake imekuwa finyu sana sasa.
Wote ndio first 11 mimi nakutajia mwanzoni mwa msimu.
Okay.
Yaani Kibwana Shomari akosi siku hiyo mechi ile ya kwanza. Unazungumzia Feitoto hayupo kwa sababu ya mgogoro wake na mwajiri. Unazungumzia Morrison hakuwepo kwa sababu zinajulikana za kiafya. Mayele hakuwepo. Jezu Moloko hakuanza, alikuja kuingia, si ndio? Akafunga ile bao la tatu. Lakini unazungumzia mwingine Aziz Ki alianzia benchi, umeshaona?
Aziz Ki alianzia benchi.
Yaani hapa nakupa tu mfano. Na ipo mechi hata kama na KMC hivyo hivyo. Wachezaji kibao wanaanza nje, bado timu inacheza vizuri kwa rhythm ile ile, inamiliki mpira, inashinda. Kwa hiyo mwalimu kwa mtindo ule ule hesabu zake kaona, anajua mwenyewe kwamba wale Monastir wanachezaji pengine kuwepo kwa Bacca kutawakata moto. Na kweli ameanza Bacca. Mtu mwingine asiyefahamu taarifa za ndani za klabu Yanga anaweza kufikiri Dickson Job leo anaumwa nini? Lakini mwalimu anajua hesabu zake mwenyewe, akamwanzisha Bacca. Matokeo yake ndio mechi ambayo nakwambia nadhani hata Zalan sijui kama kuna mechi walimaliza mechi nzima piga shuti moja tu. Moja tu. Sasa imewakuta Monastir vinara wa kundi, si ndio? Kabla mechi ile na pointi 10 na baada ya mechi wamebaki na pointi hizo 10. Mechi nzima dakika 90 wamepiga shuti moja tena la nje. Ni kwa sababu ya ulinzi imara ambao pia ulisaidiwa na Ibra Bacca akiwa ameungana na Captain Mwamnyeto, lakini kiungo imara cha kina Bangala na Aucho na timu nzima kwa ujumla katika kusaidia ulinzi. Hapa tunazungumzia Jezu Moloko anashuka ule upande wa kulia, lakini Musonda naye work rate yake ilikuwa kubwa mno, anashuka kusaidiana huko kwa Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo credit, sifa haziendi tu kwa mchezaji mmoja, ni timu nzima.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.